Na hali ya taharuki imetanda katika eneo la Ishiara, kaunti ya Embu, kufuatia mauaji ya watu wawili yaliyotokea juzi wakati wa maandamano dhidi ya huduma duni katika hospitali ya Ishiara. Leo hii kikosi maalum cha makachero kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI kimepiga kambi katika eneo hilo kuanza uchunguzi wa kina. Michelle Mwangi amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Macho na masikio ya wakazi wa Ishiara leo yameelekezwa kwa kikosi maalum cha makachero kutoka idara ya DCI ambao waliwasili rasmi leo na kuanza upelelezi wa kina ili kubaini ukweli wa tukio la tarehe 14 mwezi huu ambapo watu wawili waliaga dunia. Kamanda wa polisi ukanda wa Mashariki Hilary Birgen amelaani vikali vurugu zilizosababisha kisa hiki huku akiwasihi wananchi kutoa nafasi kwa vyombo vya dola kufanya uchunguzi.
We have roped in all investigative agencies, the DCI, the IPOA, and the Internal Affairs Unit.
Huku uchunguzi ukiendelea, muungano wa madaktari KMPDU tawi la Mashariki ulifanya ukaguzi wa ghafla katika hospitali ya Ishiara. Viongozi wa muungano huo wanadai kuwa usalama wa wahudumu wa afya uko hatarini kutokana na miundombinu chakavu ambayo imedumu kwa zaidi ya miongo 4.
We ask for money to repair the facilities, to buy drugs. The chief officer for health sometimes makes those requests, but some of them, they are so helpless, they come crying to us that Damiano amekatalia pesa. So Mama governor must decide whether she wants to serve the people of Embu or she wants to serve Damian.
Renovations are not done. And the budget process is there. We've actually seen the budget which had allocated around 18.5 million shillings to go towards this infrastructure upgrade.
Katika hatua ya kuimarisha imani ya umma, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ameagiza kuhamishwa mara moja kwa afisa mkuu wa kituo cha polisi wa eneo husika ili kupisha uchunguzi huru wa haki na wa uwazi. Kwa sasa, matokeo ya uchunguzi kutoka DCI yatabainisha chanzo halisi cha tukio hilo na kubaini waliohusika. Michelle Mwangi, TV 47.